Mwaha Lumbwe Sandenyi. Nikutaja Mheshimiwa Alisale na atafuatiwa na Mheshimiwa Peter Serukamba.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kwanza kusema kwamba si tatizo kuona fahari kwamba rais wako anakuwa mwenyekiti wa jumuiya kubwa katika kanda au katika popote pale, lakini hiyo sio issue kwa sababu ni rotational. Vovote vile angekuwa mwingine yoyote angeweza kuwa mwenyekiti kesho, kesho kutwa. Kwa hivyo nachotaka kusema, we should not politicize the issue. Twende sober mind, tutizame nini tumshauri rais wetu katika hicho kipindi anakuwa mwenyekiti, tutafanya nini kama Tanzania, na muhimu tufanye ili legacy yake iwe na maana zaidi, na sio kumpongeza wakati baadaye hatufanyi kitu cha maana, ili legacy yake ikumbukwe zaidi ya kuwa mwenyekiti. Kwa mfano, sisi ni memba wa SADC, lakini katika mkutano ambao ni wa mwisho kabla rais kuwa mwenyekiti, serikali yetu imeshindwa kupeleka wabunge kwenye mkutano wa SADC uliokuwa Mozambiki. Lakini sisi tukiwa wabunge wa SADC tumeshindwa kwa mikutano mitatu kuhudhuria katika mkutano wa SADC. Picha hii haiwezi kuwa nzuri. Sisi tuna mkutano hapa kwetu, lakini kuna utamaduni wa SADC wa kukaribisha NGOs. Tumeambiwa kwamba wana NGO wengi walikuwa harassed walipokuwa Dar es Salaam, wakasachiwa, wakapakuliwa, wakafanywa kila kitu. Sisi kama SADC tuna itifaki ya kufanya election observations, lakini katika mikutano observation kibao, ni chaguzi kibao hatuendi. Tunaacha legacy gani kama taifa? Kuna model laws zinapitishwa na SADC ambazo zinataka nchi zifanane kama kadri inavyowezekana. Kama nchi hatufanyi vizuri katika hilo. Sasa hivi SADC inajenga kuwa bunge kamili baadaye. Tungeomba rais wetu asaidie watakaokuja baadaye katika bunge jingine walikute bunge la SADC limekaa sawa sawa, roli yake iwe nzuri hiyo. Cha pili, nakuja kwenye uwekezaji. SADC ina watu karibu 370, wengine wanasema 350 jumla yake. Wana GDP ya 6.07 million kwa pamoja. Lakini pia SADC inasemekana kwamba ina perform low by 25% ya uwezo wake, kwa maana bado biashara miongoni mwetu iko ndogo sana. Tanzania kwa mfano tunafanya vizuri na South Africa pengine na Democratic Republic of Congo, lakini sisi kama taifa hatufanyi vizuri na nchi nyingine. Tumamshauri rais yetu katika hili tulifanyie vizuri. Lakini pia kama zone hii kuna tatizo kubwa la xenophobia South Africa. Hii inafanya kusiwe na uzuri wa nchi nyingine kushiriki baina yao pamoja. Tungemshauri rais wetu hili alisimamie vizuri ili xenophobia na kufungua mipaka kuwe kuzuri kwa mataifa yetu. Kwa hivyo pamoja na kusema kwamba tumefurahi kwamba rais wetu amekuwa mwenyekiti wa SADC, ni mwaka mmoja tu, lakini muhimu legacy gani atawacha ili tuje tufurahi kama Tanzania ametufanyia chema kwa ajili ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.